Ninamshukuru Mungu sana kwa kunirudishia sura yangu mara ya pili tena.
Mara ya pili.
Ndiyo mtume. Mtume, mimi ndio Godfrey Pallangyo, yule ambaye niliandika message sana na nikapiga simu sana, baadaye nikakosa namba, nikampigia Mchungaji Baraka.
Ndio.
Siku hiyo mara ya mwisho nirukie kule mwisho, nilikuwa nimevimba dude hapa na pua, uso ukawa umeharibika. Na nikawa sijaenda hospitali kwa muda ule, nilikuwa naendelea na maombi tu. Lakini siku hiyo niliweza kuanguka nyumbani na damu ikawa inaruka inaruka mbali sana, kwa sababu ilikuwa inatoka hapa kwa pressure na kulikuwa na donda kubwa tayari. Baada ya kupiga simu sana, nikamwambia Mchungaji Baraka, yeye ndiye nilimpata kwenye simu, kwa sasa mimi ninaaga dunia kwa sababu damu inatoka na hata hospitali siwezi kufika. Mchungaji Baraka akaniambia, hamna kifo, mtume alishakuombea, labda kama damu inatoka uende tu hospitali wakugange jeraha, lakini kifo hamna. Damu ilitoka kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 6 bado haijakata. Nilivyozungumza naye damu ikaanza kupungua. Nikatoka nyumbani kwenye majira ya saa 9 nikaja Lugalo hapa. Lugalo akaniambia, mtu kama wewe hatuwezi kumpokea na haturuhusiwi.
Ndio.
Nikatoka nikaenda Mwananyamala. Mwananyamala wakasema hivyo hivyo kwamba hatuwezi kukupokea mtu kama wewe. Kimbia kule rufaa uandikiwe barua ya kwenda Muhimbili.
Ndio.
Nikafika Muhimbili saa 12 jioni. Nilipotoka hospitali ya Ocean Road nikaja hapo, akasema tuimbe wimbo wa Calvary, yote yamekwisha. Yale madude nilishangaa siku ya tatu yameisha.
Yalikuwa mauvimbe, walikwambia ni nini?
Waliambia ni na saratani ya.
Ni kansa.
Ndio.
Wewe ndio ulikuja umevimba huku na umvimba pua.
Ndio mimi mtume ambaye nilikuwa najifunika kwa barakoa. Kwa hiyo baada ya siku tatu kufika hapa kutokea hospitali zote hizo, kwa sababu nilizunguka zote, nikashangaa tu baada ya siku tatu kutoka hapa nikawa nashangaa kwamba lile bandage linanisumbua alikai sawa sawa.
Aha.
Ndio nikaanza kuangalia nakuta kumbe uvimbe umetoweka, na mimi ndio nikaanza kupiga picha sasa. Ndio nilituma baada ya kupona kwa hatua ya ndio
Baada ya kupona ndio ukapiga picha. Pigia Yesu makofi.
To see the person stand here.
Huyu baba alikuwa ameharibika uso.
This man has been destroying the face.
Sema amen.
Say amen.
Baba, kansa ilikuwa imejaa wapi? Kwenye pua na
pua yote
He has a nose
huku
na hii
cancer
ulivimba.
na kukawa na tobo kubwa sana hapa
and the swelling on
Aha.
ambalo ndio ilikuwa linarusha damu.
the cheek.
Damu ilikuwa ichuruziki hivi, ilikuwa inaruka kule.
Inaluka.
The swelling gets out, removed, get, I think there's cancer.
Ile umefunga bandage ilikuwa ni uvimbe.
Ilikuwa vimbe kubwa hapa.
It was a big swelling.
Nani mtenda miujiza? Baada ya ule upako uvimbe ukapotea.
After anointing, the swelling
Ukayeyuka tu wenyewe.
Uyeyuka wenyewe.
disappeared.
Ndio.
Na alihudhuria kuwekewa mikono hapa, nakumbuka mara nyingi.
Mara nyingi sana.
He was on the timeline of prayer to be laying the hand here
Karibu mwaka mzima.
Karibu mwaka mzima nahudhuria.
every time. Almost a year.
Pigieni Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Kila magonjwa yanaachia maisha yako leo.
Sickness is releasing your life today.
Unayo furaha sasa?
Kabisa mtume.
Are you happy now?
Saizi unapendeza na kupendeza.
Mtume nafikiri wanaona niko handsome sasa.
Uko handsome.
Kabisa.
He's handsome.
Hallelujah. Yesu. Yesu makofi mazuri.
Clap for Jesus.
Nenda ukafurahie maisha yako na ukamche Bwana.
Go enjoy your life in the mighty name of Jesus.
Tukuze Mungu maisha yako yote, ukamshuhudie Mungu aliyokutendea.
Glorify God in your life.